Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na ninyi nyote. Samueli wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wake wa 11. Samueli wa kwanza sura 4 aya yake ya kwanza hadi aya ya 11. Tunasoma katika jina la Yesu. Ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli. Nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezeri. Nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli. Na walipopigana, Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani wapata watu 8,000. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huko, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi, akaaye juu ya makerubi, na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele, wakasema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini. Wakasema, ole wetu, kwani halijawa jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari? Hawa ndiyo miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Iweni hodari na tufanye kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane na Wafilisti. Wakapigana na Israeli. Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani kwake, wakauawa watu wengi sana. Maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Finehasi, wale wana wawili wa Eli wakafa. Neno la Mungu ulipokee na ulishangilie. Juma lote tulikuwa tuko tunajifunza kipengele katika letu la mwaka, kurudishiwa yaliyoliwa na madumadu, parare na panzi. Lakini tukasema katika kipengele hiki kwamba tujifunze kuwa kurejesha yaliwa na nzige ni kwa rehema za Mungu pekee. Hiyo ndio ilikuwa suteme ya teme yetu ya mwaka, kurejeshewa yaliyoliwa na nzige na madumadu na parare na panzi, sio kwa nguvu yetu, sio kwa maombi yetu, sio kwa uwezo wetu, sio kwa akili zetu, karama zile hazingeenda. Nguvu zetu zingekuwa, mafanikio yale hayangeenda. Nguvu zingekuwa, afya ile ungeichunga. Lakini ajili ya madhaifu na mambo ya ingizi yakaliwa na nyundo, yakaliwa na nzige. Na wiki yote nzima nimefunza karibuni mambo mane matano, na nimefunza ya kwanza maana ya huruma, nikafunza huruma za Mungu, lakini cha tatu ni nini huruma za Mungu kwetu. Lakini cha tano nimewafunza mambo inayovuta huruma za Mungu kwetu, na nina matumaini nilikuwa baraka kwenu nanyi mlikuwa baraka kwangu wiki yote nzima. Sasa leo sikagui ya leo kuona nilizungumzia haswa elekea mambo ya mwili, mambo ya mafanikio. Sasa leo nisie inayoelekea kiroho. Supwe ya leo inataka kuambia hivi, kupotea kitu cha maana sana cha maisha ya kiroho inakufanya uwe mtumwa pia wa mwili. Ni cha kiroho kilichoenda, lakini saki inatokeza za matunda inakuja mwili na afya. Wale wataalamu wenye wanatujia mambo yote kabla macho ione na mikono iguse, inakuwa katika ukiroho wa Mwenyezi Mungu. Kabla sisi tuone jambo lolote lile, linakuwa katika neno la Mungu, na sababu lile neno livae mwili ili yageuke kuwa matendo. Inamaanisha nini? Ili nioe, ili niolewe, ile ndoa inapatikana mahali iko ulimwengu wa roho, lakini ulimwengu wa roho mizizi yake na nguvu zake ifanya igeuke ya nyama ione na mikono yetu iguse. Maisha ya kiroho ya Israeli, msimamo wa maisha ya kiroho ya Israeli, hii ndiyo ilikuwa nguvu zao mbele ya maadui. Hiyo ilikuwa katika nchi ambamo walimokuwa, maisha yao ya kiroho ikiimarika na vya kwao vyote vinaimarika. Maisha yao ya kiroho ikizembea na cha kwao chote zembea. Sikieni kanisa la Nayoth, wasikilizaji na watazamaji, unataka maisha yako ya mwili yawe njema, hakikisha kwanza maisha ya kiroho. Hakikisha kwanza kwamba imani yako katika Kristo Yesu inasimama, inaimarika, iko imara. Kama hapa kuko mtu ambaye anahakikisha, haijalishi ninayoipitia, haijalishi circumstance iko ndani, vile imani inasimama, usife moyo. Vile Mungu angali anahakikisha niko pamoja na wewe, bukuche au kuingie, kuingie au bukuche, siku zikawie au ziende haraka, mimi nakuhakikishia vile tu kiroho inasimama, hiyo yenyewe itaalika mambo ya mwilini, hiyo yenyewe italeta vya kwetu. Shughulikieni kwanza maimarisho ya maisha yenu ya kiroho, mkashughulikia maisha yenu ya kiroho. Biblia inasema na mengine yote tutazidishiwa. Mungu ameagana na Israeli, lakini iliomba kuwe litakuwa linadhihirisha kwamba agano liko. Baada ya kumwambia Musa amjengee hema, akamwambia na unifanyie sanduku, akamupa yeye mwenyewe majengo ya sanduku hii. Halafu sanduku hii ya agano ilimaanisha nini katikati ya Israeli? Hii sanduku ya agano ilidhihirisha uwepo wa Mungu mwenyewe katikati ya Israeli. Adui alijua kwamba sanduku la moja la Israeli siwezi mshinda, hata angekuwa adui wa namna gani, angeona tu Israeli anakuya kugombana yeye, memumashimele ya au nyama, anaona makuhani ndio walio mbele na sanduku ya agano, na anaelewa mara moja vita inaishinda. Haikukuwa question ya Mose, anaelewa mara moja Israeli anakuja kuomba nini, lakini Mungu Mhubiri haiko ndio tasinzia. Sikia wasikilizaji wenzangu, Israeli naye alielewa sanduku hii ndiyo madhihirisho ya uwepo wa Mungu, ndiyo madhihirisho ya kiti cha rehema cha enzi, ndiyo madhihirisho ya upatanisho wetu sisi na Mungu. Jinsi wangali wa sanduku la agano kati yao walihakikisha Mungu iko pamoja na sisi. Mbili, walijua hakuna conflict na Mungu. Hii kitu kiko pamoja na sisi. Mungu iko. Niseme nini? Katika sanduku hii mlikuwa mambo ambayo na kila jambo ilikuwa na tafsiri yake. Cha kwanza mambo lilikuwa mle ndani ni alama na onyesho ya ile mana ambayo ilitangua. Niulize, ioza kwa neno la Mungu, sababu ilikuwa ilidhihirisha kitu cha maana, nayo ni nini? Ilikuwa ni ukumbusho wa utoaji wa Mungu katikati ya watu wake. Ndio ilikuwa kuambia wakati ni pamoja na ninyi hamtapungukiwa chochote. Hata mnaenda mwa ile nchi nayo ni maziwa asali, ile mana ni sanduku ya agano. Ni kukuambia siwezi kuwalisha jangwani nishindwe kuwalisha mjini. Mlikuwa jambo la pili, mlikuwa fimbo ya Haruni. Fimbo ya Haruni ilikuwa symbole ya nini? Ilikuwa ni ukumbusho wa matendo makubwa ya Mungu. Ilikuwa kuambia hivi, wakikumbuka ile fimbo iko mle ndani, wanaelewa hakukuwa Mungu tu wa kufanya miujiza Misri, hakuwa Mungu tu wa kufanya miujiza mbele ya bahari ya Mungu wa miujiza mbele ya Yordani, lakini na hata Kanani angali yule yule. Ilikuwa alama ya kuambia matendo yangu makubwa itakuwa pamoja na ninyi siku zote. Kulikuwa jambo la tatu ambapo katika ile sanduku mlikuwa ile vibao viwili ambayo ilikontenir sheria za Mungu au amri ya Mungu. Kwa nini ilikuwa mle ndani? Ilikuwa mle ndani kama ukumbusho wa sheria za Mungu, kama kiwango cha Mungu chenye ukamilifu na utakatifu kwa watu wake. Ilikuwa kuambia hivi, sikuwakataza mabaya jangwani tu, sikuwakataza mabaya Sinai, lakini na maisha yenu yote ninatakiwa muwe watakatifu. Hamwezi kuwa watakatifu bila kibambazi yenye inawarudisha. Mkitaka na kushoto, nitawekea kiambazi ya kuwarudisha. Mkitaka kwenda kuume, nawekea kiambazi ya kuwarudisha. Nayo sio nyingine, ni sheria. Ili dunia ikiwachumbia, ili dunia ikiwafanya hivi, njoo sasa nataka kwenda kuisikiliza, mtagonga kibambazi, nayo ni sheria. Sasa naigonga inauliza pia unaelewa ni Mungu na tena. Nataka niambie Wakristo wana yote walioingia hapa leo, kulikuwa adui wa miaka yote wa Israeli. Kuwa pia Amaleki na Wafilisti kwa ujinga wao, unaona wenyewe walisaza dini ya adui wa maisha yao. Mfilisti alijifunza Israeli, Mfilisti alikala Israeli. Leo alianza kuwaza juu ya Israeli ni zamani, anajiuliza anashinda sana kwa nini, anajua gani, anaimba sababu gani, lakini hakuna relation. Yupo yule mwenye mwana surveiller hata maombi yetu, hata tukiomba pengine mnataka, yupo adui anasikiliza hii maombi inatoka wapi, mbona inagusa moyo, hii maombi mbona inagusa moyo, na anaketi anafikiria mpaka agundue siri ya ushindi wake, siri ya siri ya kujazwa yako, siri ya kubakia muimani, siri ya kutokure inatoka wapi? Mfilisti akaelewa, nikimnyang'anya tu sanduku ya agano, Wanadamu wezi. Walipigana milele, piga hawezi, wale wapiga hawawezi, wale wapiga wala hawawezi. Mwisho ndiyo asili ya nguvu zao. Maana ya kiroho inasababisha utumwa wa kimwili. Amen. Hauoni wewe mwenyewe ulipotezana kitu fulani ya kiroho, ulishakuwa wa hasira, ulishakuwa wa manunguniko, ulishakuwa wa mawazo, ulishakuwa wa fitina, ulishakuwa wa magonjwa, ulishakuwa wa susi, kicheko hakuna, raha hakuna, kwa sababu ipo kitu ya kiroho. Sasa ilitoka imekuzalia na uadui na X na Y, imekuzalia na kutokucheka na X na Y, imekuzalia na kucheka, imekuzalia na kucheka, na wengine hawakuli, na wengine susi, na wengine na kesho ni nini? Mimi nasema Mungu awahurumie. Ninazungumza, ninasema Mungu awahurumie. Ambia aliye pembeni, hakuna kitu umepoteza cha maana katika maisha yako. Hakuna kitu shetani alisoma akagundua pale ndio nguvu zako zilikuwa. Historia ya Israeli na Wafilisti, wakaelewa jambo la kwanza, wakasema ile sanduku hatuwezi kuifika hapo hivi ovyo ovyo, sababu sanduku inaambatana na maisha yao ya kawaida. Sisi chunga na dhambi, na ndivyo sanduku inavyofanya kazi katika yao. Wakawateka wanawake warembo. Mnipe masikio, watu wakiingia ibada msifuate. Wakawateka wanawake warembo, wakawagusisha mnaita nini kutushi. Sababu wao waambia msioe wao wasiwe, wakawa mabinti za Wafilisti, mjipendekezeshe zaidi sana kwa wana wa Israeli, hivyo tupate namna ya wao kutuoea na ninyi kuolewa kwao. Mjikaze, hata we na sura ya kupenguka mkubali, hata mali ya kidogo muitike. So tunaelewa watakapofanya ile tutawagonganisha na sawa, tutagongana wao, tutawanyang'anya ile sanduku, na siku tutawanyang'anya ile tutawashinda. Kuna mtu ananipa masikio? Shetani hawezi kukujia hivi katika sura inayoonekana. Alielewa level yako ya ushindi, anaelewa vitu ulivyovishinda juzi na jana. Nimesoma Biblia, neno la Mungu inaniambia Wafilisti wakasema, kelele gani hizo? Tuliwapiga 50,000, me sasa kwa nini wanashangilia? Moya kati yao akawaambia, walienda kwenye wanawekeaga sanduku, walienda kulifanya nini? Walienda kulileta. Wakaambiana, hata walilete, kwa vile tu tulishawagonganisha na Mungu, tutalinyang'anya. Kwa jinsi mnafanyaga mafungo, kwa jinsi wachawi wanaifanya, kwa jinsi walozi wanaifanya. Wapo wenye walifunga siku 40 Paulo auawe. Inaandikwa ndani ya Biblia yenu. Hauzishi kwa sababu wewe ni fundi wa kuuzisha. Haupati kazi kwa sababu wewe ni fundi uipata. Mambo yetu sisi wa Kristo inategemea jinsi maisha yetu ya kiroho ilivyo. Maisha yetu ya kiroho ikiimarika, na vya kwetu vyote vinaimarika. Maisha yetu ya kiroho ikisimama, vita ya mwezi wa kwanza tutaishinda, ya mwezi wa pili tutaishinda, ya mwezi wa tatu tutaishinda. Shetani atageuza alete nguvu kuliko ya juzi na jana, tutashinda. Amen. Ninasema amen. Ninasema amen. Niseme nini? Nifundishe mambo mawili makubwa. Ya kwanza, nionyeshe faida ya kitu cha Mungu ndani ya maisha yetu ya kiroho, nikilinganisha na sanduku la agano. Zipo faida nyingi sana ambazo zilihusiana na Mungu na watu.
Na hizi ndizo baadhi ya faida chache. Ya kwanza ilikuwa ni ishara kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Ili Mungu atuondolee mashaka, ili Mungu atuondolee wasiwasi ya kuishi kwa dunia, akatupa Roho Mtakatifu kama ishara ya sanduku la agano. Itakuambia hapo. Jambo la pili, ilikuwa ni chanzo cha ushindi wa kila vita yoyote ambayo walikutanana nayo. Ya kwanza ilikuwa ni mlima wa Yeriko. Ili aliye pembeni, mgeukie tu, kisisi yasema mgeukie, mwambie linda kitu cha ndani, yenyewe itapenya milima ya Yeriko. Mwambie vile, linda kitu cha ndani, yenyewe itapenya. Ninaenda haraka kulingana na yenye nilipana kule kubetia. Ninapenda munipatie neno la Mungu la Yoshua sura 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Yoshua sura 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Sanduku la agano, gisi bako na project ilishafika, asante. Sanduku la agano ilikuwa ni ishara ya ushindi dhidi ya vita zozote zile. Israeli akutanane na vita ya namna gani? Alielewa presence ya sanduku itakupa kupenya. Mkristo uliye hapa, mama uliye hapa, dada uliye hapa, usisite mbele ya majaribu. Zingatia kitu cha ndani. Ile kitu cha ndani yo pekee itatengeneza njia, itatengeneza mlango. Ukianza nungunika, shetani alishagundua atanyang'anya cha ndani. Ipo neno nilisoma ilikuwa nguvu kwangu. Nisome pamoja na ninyi. Yoshua sura 6 ya kwanza. Mimi nasoma Biblia yangu na nyinyi mnasoma ubaoni. Mimi na sauti ndani. Sikujua mara moja kwa nini ilienda leo. Nasoma katika jina la Yesu. Mimi nasoma kwa jina la Yesu. Basi ulikuwa mtie macho yenu kutabulo. Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Uko mnasoma Biblia na mnamedita. Rudie. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Sifa Mungu. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeweka Yeriko katika mkono wako na mfalme wake. Kumbe hamsome mimi. Tena. Bwana, tazama nimetia mkono na mfalme wake na mashujaa wake, na utazunguka mji huu wote wote wa vita. Mkizunguka mji mara moja, fanya hivi siku saba. Na makuhani watachukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya hilo. Kumbe hatuko sasa, habiko pale. Kwa nini sasa hamsomi? Mbele ya hiyo sanduku, mko pamoja na mimi. Na siku ya saba mtazunguka mji mara saba, nao makuhani wapiga tarumbeta. Lerese kusema ninyi wenyewe. Rudi aya ya kwanza. Asante. Yeriko ulikuwa Baba Victoire, uko wapi? Hivi na kusoma vizuri hapa. Tunaacha za tunatoa hii. Basi Yeriko umefungwa kabisa kwa sababu ya Waisraeli. Hakuna kuingia, hakuna kutoka.
Yoshua anaomba, anajiuliza, uliniambia ndarithisha wana wa Israeli mji, ndawafikishaje na sipiti Yeriko? Rakushiko haiko. Njia ni moja, ni kupita Yeriko, unavuka mto wa Yordani unaingia. Haupiti Yeriko, hauingii. Biblia ni neno la Mungu kweli, na amina inasema imefungwa kabisa. Imefungwa kabisa. Hakuna namna ya. Mungu anipe mtu mmoja aelewe hili shauri. Ipo mahitaji imefungwa tu uwepo wa Mungu mle ndani. Ipo majaribu na wanakuambia tu, kuna wamama hapa wanaelewa kwenye maombi inakuwa. Kuna wamama hapa wanaelewa. Wanaelewa, wanakuwa na macho ya kuona haraka haraka. Huko nako wanakubeba. Sasa unarudia, njoo vitu vinavimba kuliko juzi na jana. Mungu akamwambia Yoshua, usiogope, zunguka mara saba. Sita. Sina, ambia makuhani wasiogope, watangulie na tarumbeta saba ya agano. Kuta ya sanduku kushindwa itashindwa, kubomoka itabomoka. Tunzeni roho wa Baba yenu, acheni tu ule roho abakie, mumajaribu abakie. Usinibali inakawia, me isikunyang'anye Mungu mu maisha. Njala inakawia, isikunyang'anye Mungu mu maisha. Magonjwa inakawia, isikunyang'anye Mungu. Ipo siku hiyo magonjwa itasikia harufu ya kitu kilicho ndani mwako na itaachilia. Sanduku ya agano ilikuwa ni mahali pa ufunuo wa mapenzi ya Mungu. Kwa jinsi walikuwa wanajua sanduku, wakitaka kwenda kumuuliza Mungu habari, hawakwenda nafasi mbili, wanaenda patakatifu pa patakatifu pa Mungu. Kuhani mkubwa anainama mbele ya sanduku ambayo makerubi na maserafi na anaanza kuomba, mimi Israeli nimefanya dhambi, nimekosea hiki, nimekosea kile, lakini unisamehe. Sauti ya Mungu inatoka mule ya upole inazungumza. Sasa inamaliza kuzungumza, wanamshikilia na kamba huko kwenye patakatifu. Makuhani wenzake wenye wako huko wanaitingiza. Wakiitingiza wanasikia anatingiza mguu inalia kwa kelele zilizokuwa mguuni, inawaambia aliingia pale patakatifu bila dhambi, na tunaamini atarudi na neno. Unapita dakika wanatingiza, wanasikia kelele inalia, wanasema angalia, angalia. Na sana rudia, anawaambia kwa majeshi amesema, Bwana amesema. Wazee wa kanisa, wachungaji wenzangu, wasikilizaji na watazamaji, tukisimama kwa madhabahu hapa tuseme ni Bwana anataka. Tuambie watu Mungu alisema nini, anawakataza nini, anawaomba nini, anawaagiza nini. Ilikuwa mahali pa ufunuo. Inamaanisha nini? Kwa jinsi Mkristo angali analinda kitu cha ndani, kwa jinsi mbingu zingali zinamuelekeza, zingali zinamuelekeza, zitakupa uwezo wa kukanyaga ile majaribu, zitakupa hata kupersiste maile pindi ya ajabu, zitakusaidia hata kulinda imani. Malgré ile vipindi leo utajisikia akili zinasononeka, nguvu za imani ziko zinaongezeka siku baada ya siku, maana ni mahali pa ufunuo. Laini. Sanduku ya agano ilikuwa ni kumbukumbu ya agano ya Mungu. Inamaanisha kusema nini? Malelezi masiko nasoma maandiko. Ilikuwa kuambia Israeli hivi, kwa jinsi sanduku katikati yenu, jinsi agano yangu ingali pamoja nanyi. Nampenda Bwana. Wale kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na jana tukamaliza. Mkumbuke wenyewe, nisitahitaji. Mkumbuke ule Isaya. Kwa Mtu mmoja tu anakumbuka. Mkumbuke ule Isaya, mkumbuke ile aya yake ya kwanza, mufike mpaka ile ya 17. Na ile maagano yenyewe ni ya kutuhakikishia Mungu yuko hapa. Haijalishi na watu wanavyotuona, haijalishi namna tunavyoishi, haijalishi jinsi tungali, lakini sanduku ya agano na saa Israeli alikuwa anajua Mungu angali. Amen. Amen. Iliimarisha mshikamano, inawapa imani na matumaini ya kwamba walikuwa wanaimba na tufika habari mwache. Sio hiyo sanduku ndiyo nguvu, lakini Mungu aliye nguvu. Sikia niwaambie, miti yote ibarikia yako bale watu tatu ili sawa sawa pa Golgotha. Ninachanganya. Golgotha kulikuwa misalaba ngapi? Ya nani? Ndio alikuwa wa kwanza. Ya nani? Wakikwambia uhesabie moja, mbili, tatu, katikati. Kulikuwa apeleka kumkubwa bado. Golgotha kulikuwa misalaba ngapi? Ya kwanza. Ile majina yote mnasema ni yao, mnyang'anyi mwizi. Ya pili. Mnawaza ya Yesu alichora zaidi. Zote zilikuwa miti sawa sawa. Hakuna tofauti. Kilichofanya msalaba wa katikati kuwa msalaba ni yule aliyeangikwa juu ya ule msalaba. Yule mwenye walipiga kwa ile msalaba ndiye aliyekuwa ya kushoto ya kuume. Yesu ndiye msalaba yenyewe ni valeur, lakini aliyeangikwa anaifanya tuimbe msalaba. Haleluya! Israeli hakuelewa sanduku ina uwezo. Mungu aliye sanduku me akifuata hiyo sanduku sawa na zingine. Wakaenda na sanduku la Bwana, umalize wahubiri wenzangu, wakamwacha Bwana mwenyewe. Ni kweli walidanganyika kwa sababu hawakuelewa kwamba amewaacha, lakini kwa sababu walishikamana na imani yao, kama hili sanduku tukienda nalo tutashinda. Ilikuwa si wa Mungu taifa lake. Wakati sanduku ilipotea watu waliokuwa safarini jana, ilikuwa kama ngao, ilikuwa kama kinga. Ukisoma kwa Hesabu sura 10 35 mpaka 36, kama Mungu angeambia Israeli muondoke sasa, na sasa naona wanaondoka, mesa wanaangalia mbele, wanaona ilikuwa ni kivuli Kristo Yesu. Niweza pale ndio mtasema amina. Ilikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo. Ninasema ilikuwa kivuli cha Yesu Kristo. Kivuli cha Yesu Kristo. Wenzetu walimchukua, lakini sisi tunamchukua moyo. Walidai makuhani watulie ndani wenyewe, na anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Sisi hilo sanduku tunalala nalo. Sisi halilali hekaluni, sisi halilali mkanisa, sisi hekaluni, sisi inalala moyo. Nimalize kisha tuombe Mungu. Hasara ya kitu ambacho kililenga, kitu ambacho ndicho kilikuwa msingi wa maisha yako. Israeli sanduku Estasio ulipiga ngoma mzuri na uko kiti ya mbele ndio unaanza sinzia. Kitu ambacho ilikuwa ni msingi. Waambie aliye pembeni na ukasinzia watakutaja. Kama unazoea kuazika, utakwazika. Mbona kuazikia mwema hiyo mkanisa? Bwana awabariki. Hasara ya kwanza ni kupoteza uwepo wa Mungu katikati yao. Nilisoma Biblia niliogopa. Na baadaye naona kama uko unajikaza mimi wakati na kurumia na wadega ni na alawa nyabadi. Tena mimi nasema nyabadi. Kitu iliyoniogopesha ni kwenda kuchambua kuangalia. Paulo anasema nikisha kuwahubiri wengine, kisha mimi nikataa. Sanduku inakuja, wanashangilia na Mungu mbinguni anajua kama uko tena pamoja na ninyi. Wapo watu wanaweza na Mungu amesema. Wapo watu wanaweza kutuhubiri hivi mlikuwa na wahubiri na Mungu amemwacha. Wapo watu wanaweza kuimbia nyimbo za sifa za kumtukuza Mungu, lakini kumbe Mungu amewaacha. Nikiogopa mnakielewa ni kia wapi? Wafilisti walielewa kama kelele za leo za kushangilia na zinajaa. Mfilisti alielewa kwamba ule uwezo mlikuwa nayo ya kubeba sanduku. Mama mchungaji ndio niombe fanyisha kufunga macho ni usingize tu mimi nakujua. Alipiga asikuogopesha. Alielewa na sisi tulishawa wa. Niende nirudie leo, msiogope ile presence ya ile sanduku. Hata ilete mupige masaa, hata ibe mupige masaa. Shetani adui agundue nguvu zako. Sisi tukuangalie hivi tunawaza tunaliki na mtu, kumbe adui alishajua kama akusome zaidi ya jinsi wewe unajijua. Yesu aelewe niveau dimension état d'âme yako. Wachawi ndio walishajua zaidi ya jinsi unajua. Walishakusoma zamani, wanajua huyu mmoja. Mama Faida wakuona kisi wana piga mimi ulimwombea sisi Mungu. Bwana Yesu. Mimi nasema Yesu abariki. Ibilisi tu aelewe dimension yako na huijuaje tena wewe pekee. Wewe uko unajiuliza maraba, kama nimekuwa nguvu zangu zimeenda wapi? Mbona sio mimi sinaombaga? Na kwenye kako ka shetani kanacheka kanasema mimi najua digrii uko wapi. Wewe unajiuliza nimepungukiwa wapi? Nimepotezea wapi? Nini imenifikia? Hii ni nini? Au wakati mwingine uko unahisi, uko na hisi ninasimama, uko na hisi ninasimama. Kuna wengine huduma ina madistraire, huduma ina madistraire. Anaimba, tunakiona tunashangilia, mesa tunashangilia. Rudi nyumbani ujiulize, ikiwa watu walifurahi na Elija alifurahi, Yesu ndio inakuaga mshe na chuma ni produire mahubiri, produire nyimbo zako. Rudi nyuma kidogo kabla na sikiliza, kama ukiomba ile ngoma alama angalia sisi nguzo ya ilikuwa kumwambia Bwana anasema tusimame zenye roho wa Mungu kama ngali na Mungu. Bakiomba kuko masensation ze ulikuwa unasikia ni alama ya kukwambia ningali na Mungu. Hata maombi yako mwenyewe binafsi ukipiga magoti unaomba, kuko namna yako ulikuwa unasikia na inakudhihirishia Mungu angali pamoja na mimi. Na leo unaanzaga omba, hauisikii na hauhangaiki. Unaimba hauisikii na hauhangaiki. Yenye siwezi kupata kwa mimi. Hasara ya pili ni kushindwa na vita yenye ulishinda. Ninasema vibaya, ni kushindwa vita leo yenye ulishinda juzi na jana. Ninarudi. Mama Blessing, ule ni mwimbaji tu anaimba, kumwambia asisikie. Ni kushindwa vita yenye ulishinda juzi ukashinda. Mungu akuhurumie, Mungu akuwezeshe. Mungu akuhurumie, Mungu akuwezeshe. Wafilisti, adui wa miaka, waliwashinda, waliwaweza, lakini pale wamepoteza, pale wamewanyang'anya sanduku, wakawa kila watu wa kawaida wanasema watu wa vita, wakisema watu wa les officiers, iko wakapona watu wa vita ni Israeli inalia, Israeli inaomboleza, inalia, inaomboleza. Wanasema atakufanya nini? Kwa sababu walilapa, walisema kwa vile wameoa mabinti yetu na sisi tumeoa tangu hivi watumwa kama vile walivyokuwa watumwa kule Misri. Walielewa kwamba utumwa ule ambao ulikuwa wa Misri, mnipe masikio hapa, ilikuwa ya mwili, lakini utumwa tunapeleka ndani ni ya kiroho. Hata watakuwa wako ndani ya nchi ya utumwa ya Mungu hawasikii Mungu kuwakataza, hawamsikii nabii, hakuna. Biblia inasema kama alivyotaka, hakuna sanduku, na sanduku ilimaanisha Mungu mwenyewe. Mungu, lakini maisha tabia. Kuna vitu vingine na maana najiuliza, huyu mtu angali na Mungu? Wachie pale, wachie pale. Hasara ya tatu. Takuwa niambia mimi namsukumia ano kama sijui kwa nini, ili apate mitume mbalimbali. Cha tatu ni kupoteza mambo na watu wa maana. Mtu mmoja mbio anakimbia, anamwambia Eli ametupiga. Eli ya kwanza Eli akauliza sanduku la agano liko wapi? Akamwambia Wafilisti wameiba. Tu sanduku la agano lime. Juu walianza kwanza kumwambia mtoto wako wa kwanza na wa pili wamekufa vita. Akili ya Eli ikamwambia hata wale walikufa, lakini na matumaini kama sanduku lingali mtakuwa washindi. Wakristo wa siku za mwisho, msisikie sana vile mnarizika na kutosheka. Juu unapata Mungu, unawaza ni sinonime ya kuwa na Mungu. Kama manguo ni sinonime ya kuwa na Mungu, makahaba hawana manguo, wachawi hawana manyumba, Za kupata mali na mkiziheshimia na nyinyi mnaipata. Mungu nisaidie mtu anielewe. Acheni kuridhika na kutosheka juu mnasikia afya inaitika, kazi inaitika. Mnawaza ni sinonime ya kuwa na Mungu. Hapana. Bongo waeko sikudanganya. Kuridhika na amani ya Ukristo ni wakati atakuwa anasikia Mungu angali hapa. Huyu mama akajua ni kweli hata nipoteze mtoto yangu wa kwanza na nipoteze wa pili. Me kama sanduku ikingali. Anamkazia macho anamwambia kiana, sanduku ingali. Huyu kiana naye alikuwa na Mungu anamwambia kwani mkubwa sanduku ndio lilitangulia kwenu. Biblia inasema sanduku la agano limeenda. Msome Biblia mzuri. Nini sasa project Samueli wa kwanza. Tuko tunaelekea kumaliza, msiogope. Samueli wa kwanza sura ya 4 aya 18 mpaka ya 20. Muangalie pesa yenye iliingia kwa dakika moja juu ya kupoteza. Ni tulioisha reaction. Mungu asipatie ibilisi nafasi, maana mtapoteza na sasa mtapoteza maisha yenu ya mwili. Au yafika mama? Haya. Soma mstari wa 18. Tunasala Yesu. Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu, mtie macho. Ikawa alipolitaja sanduku, some pamoja. Kwa nyuma shingo yake ikavunjika, akafa. Maana alikuwa tena mzito, naye alikuwa wa Israeli miaka 40. Mtu alitumika karata na maliza vibaya karata. Sana sikia sanduku limeenda. Mwewe wetu tungali pamoja. Alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari gani? Haikuwa ya mume wake kufa, juu mume wake alikuwa amekufa. Akufe, Mungu ni baba wa watoto yao, lakini anaweza kuwa Bwana. Naye akasikia sanduku ya nini? Musa. Na ya baba mkwewe wewe wamefanya nini? Akajiinamisha, akaza, maana utungu wake ulimfikia mara moja. Hakuwa katika kufa yule naye Elia Finehasi. Wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, umezaa mwanamume. Walakini hakujibu wala hakumtazama. Sina muda ya kufasiri, tuache. Kwa kitu cha Mungu maisha yao kinawaletea nini? Watu wengine wanajua Mungu hali yao ya kiroho ikipunguka, wanasikia kama mimi napoteza. Kuko watu wengine akisikia kama anapungukiwa, roho inaluma. Kuko watu wengine wakisikia kipawa yake imeshuka, karama yake imeshuka, hana amani ya rohoni. Mungu amekufa, ameligeukia mfano, akasikia kwamba sanduku ya Bwana imeenda.
Sasa akajizalisha mwenyewe kwa kinguvu, anazala mtoto mwenye iko hai. Anamwambia kwa nini? Niambilie Mama Krista kama utaombea babako sasa hivi anahubiri. Anamtingiza, anamwambia usiogope, umezala mtoto mwanaume. Biblia inasema hata kufungula hata tazame mtoto sale pasipo Mungu na nipate huyu mtoto na sina tena Mungu kulelewa. Mbona wengine leo mnashika na kutosheka na vya dunia na kitu cha ndani kimeenda? Anasema sina amani. Biblia inaniambia akasema ule mtoto, usome Biblia leo, akasema ule mtoto jina ya Ikabodi, maana yake ni kusema utukufu umeondolewa. Na nizale muhame na nizale mukiwa sina amani. Utukufu ya Mungu imeenda. Akamwambia mama, usiogope. Soma pale Ikabodi, akasema huo utukufu umeondoka katika Israeli kwa sababu sanduku la Mungu limetulia, na kwa sababu ya Mungu huo utukufu umeondoka la Mungu. Nikufe kuliko niishi bila sanduku. Nina moyo wa shukrani mbele ya Mungu kwa sababu Mungu alituambia juzi katika maagano yake ni kuwa mwalimu. Mungu nisaidie kanisa neno lako lile neno lilinisaidia kuingia kwa wana wa Nayoth, na akatupa maandiko naikumbuka, nitakuwa mwalimu wa watoto wenu. Sisi kwa mwalimu ya wachawi na homosexual anaikala na watoto wetu na njoo na mageuza wachawi, wanageuza balozi. Dunia sifa kwa Mungu anayote alituambia nitakuwa mwalimu. Mimi namaliza na Mungu awabariki. Nimalize Samueli wa kwanza sura aya ya 6 mpaka aya ya 12, na itupe maombi ya kuomba na Mungu akurudishie kitu chako. Hamuoni kama tangu zamani wa Filisti wewe unaona Delila? Mungu akuwezeshe. Tusome. Ninapenda ile neno inamaliza mafundisho zetu. Kurudishiwa yaliyotupotea ni kwa huruma za Bwana. Samueli wa kwanza sura 6 tunatasoma pale. Inaonyesha hiyo sanduku ilifanya siri miezi ngapi? Maombi haikuirudisha. Sadaka haikuirudisha. Sababu gani Mungu? Sababu gani Mungu haikuirudisha. Lakini mwenyewe akurudishie kwa huruma. Ipo kitu ya maana ya lazima sana imeenda maisha yako. Najua ilikuwa fimbo ilikuwa inapiga mashetani. Nasimama kwa madhabahu nikikuhubiria, Mungu amesema kwa huruma zake. Ukitimiza yale mambo karibu mane matano tuliyozungumza juzi. Ya kwanza, Kwanza huku tukiwa naelewa, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kuhurumia wengine. Mimi narudia, Mungu sikisoma mambo yafuatayo wewe itakurudishia ile ilipotea. Ya kwanza, toba ya kweli. Ya pili, kujishusha. Ya tatu, kuomba sana. Ya nne, huruma mbele ya wengine wenye shida na magumu sawa na zangu. Nataka tusome pamoja katika jina la Yesu.
Amina.
Tunasoma. Lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaangamiza, akawapiga huko Ashdodi na mipakani mwake. Kisha hawa watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa, walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli, mbona msemi? Maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Basi wakatuma watu waende kuwakusanya kwao wakuu wote wa Wafilisti. Tusome pamoja na sisi. Wakasema, tulifanyaje sanduku la Mungu wa Israeli? Nao wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli na lihamishwe liende Gathi. Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli. Ikawa walipolihamisha, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mji huo kwa kuwafadhaisha sana. Nasome hamuelewi tunaenda. Tulivyovinyang'anywa vya rohoni, shetani hawezi kuvikula mafieste, hawezi kuvipana, anaviweka mahala, maana sio vya kwake. Hawezi kuviharibu, sivyo vya kwake. Anavizuia visikufanyie faida, visikufanyie kazi. Lakini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kama walizibeba Ashdodi, huko nako mkono wa Baba utakuwa mzito. Wakizihamisha kwenda nafasi nyingine, mkono wa Bwana utakuwa nao nini? Mzito. Ninaiomba katika jina la Yesu, awakoseshe amani, cha kwako kikomeshwe, kirudishwe katika jina la Yesu. Ile vipawa yenye shetani aliikalia akaleta madhaifu, mkono wa Baba akawapiga watu wa mjini, wadogo kwa wakubwa. Wewe mwenyewe ana project ile kwa anatupatia kipande. Wakapatwa na majipu. Basi wakalipeleka sanduku la Mungu mpaka Ekroni. Oh, haleluya. Ikawa sanduku la Mungu lilipofika Ekroni, watu wa Ekroni wakasema, wamelileta hilo sanduku la Mungu wa Israeli kwetu ili kutuua sisi na watu wetu. Sababu nao walielewa kwamba hii bora ikikwe haki yako itawakosesha amani. Itaenda Ashdodi itawakosesha amani. Itaenda Gathi itawakosesha amani. Mbona hamnifuati? Wataibeba Ekroni nao wataifanya nini? Nao wataiogopa. Sio kwa utashi wetu, sio kwa kutaka kwetu, sio kwa sababu tuliomba sana. Simama tuombe Mungu. Inua mikono yako juu tuombe. Mungu, kwa huruma zako nirudishie iliyopotea maisha mwangu, ambayo ndio ilikuwa asili ya nguvu zangu, ambayo ndio ilikuwa nguvu za maisha yangu.
Ambayo ndio nguzo ya maisha yangu. Kumbe maisha yangu ya mwili leo yanatembea kwa sababu ipo cha kiroho iliyopotea. Sasa mwambie Baba, kwa huruma zako Mfilisti nirudishe. Fungua kinywa chako uombe baadaye. Nitafurahi nisikie sauti za Mungu. Nisikwambie ujisemeshe, nilikwambia uombe, sikukwambia ujisemeshe. Ufungue kinywa chako. Haiko habari za kujisemesha, haiko habari za kujipa, ni habari za kuambia Mungu iliyokupotea irudie. Maisha yako ya kiroho iko jikua, imani yako iko jinsi ilikuwa, Ukristo wako uko jinsi ulikuwa, lakini leo umekuwa wa kawaida. Leo umekuwa na kama, leo umekuwa kiwa, vya rohoni vimeondoka. Asubuhi ya leo Mungu anataka ikurudie. Tunasimama madhabahu yako, kwa huruma zako tunakusihi utuonee huruma. Maombi haya irudishie huyu mama mpaka katika macho yako ya huruma, umrejeshee tena. Amen. Keti. Ninataka niombee ule mwenyewe anasikia kwamba kuko kitu nimepoteza, lakini kwa tarehe anaamua Mungu anirudishie. Acha. Ni mwaka wa marejesho. Amina. Ni mwaka wa marejesho. Hii haiko habari ya kusema batasema mwenye dhambi. Tuko maisha ya kiroho. Hapa hakuna cha kusema mimi anasema mimi mwenye dhambi. Hapa ni habari za kurejeshewa mambo yetu. Maana ile mambo yetu ndio ilituma wachawi walituogopa. Kuko watu wenye hawajauchezea, ulikuwa na sura ya utisho ya ajabu. Ulikuwa unatisha watu, wakikupiga macho wanaogopa. Na leo wanakuletea mzaha kwa sababu ipo kitu imekutoka. Lakini tarehe ya leo tunasimama kwa madhabahu hii. Nikurudie kwa jina la Yesu. Nikurudie kwa jina la Yesu. Nikurudie kwa jina la Yesu. Nirudie kwa jina la Yesu. Ule uhodari wa kuomba, ile masafa marefu ulikuwa unaomba, zile ndoto, ile maono, ile macho ya pekee, ulikuwa unaangalia mtu tu hivi na unamuona. Haikukuwa habari za maombi ili upate ufunuo. Ilikuwa inaomba mtu tu mkiangaliana na yeye na ulimtambua. Lakini leo Baba anataka virudi tena. Akuonee huruma. Mkono wake wa mzito juu ya shetani aliyekunyang'anya. Mkono wa Yesu uwe nguvu juu ya shetani aliyekunyang'anya. Baba Mungu, tunasimama hapa kwa madhabahu yako pamoja na wapakaliwa mafuta wako. Tunainua kanisa lote la Nayoti katika mikono yako. Warudishie, warudishie sanduku yako ya agano, irudi, irudi katika ndoa zao, irudi tena katika maisha yao. Uwepo wako urudi tena katika maisha yao. Vile vyote vilivyoliwa na nzige vya kiroho, karama na vipawa, na virudisha ile hali yao ya ndani, asili ya nguvu zao walikuwa wakisikia. E Mungu, imepotea leo, waonee huruma kama vile ulionea Israeli huruma, ukarudisha sanduku ya agano. Walishindwa kwenda kuinyang'anya, lakini wewe uliwanyang'anyia, uliwanyang'anyia Bwana, uliwanyang'anyia. Yupo aliyenyang'anya vya huyu.
Zimeshuka. Sasa tarehe ya leo uwarejeshe, uwarejeshe kwa huruma zako katika jina la Yesu.